Nini hasa ulikishuhudia kwenye wakati tukio linatokea?
Tulishuhudia vumbi tu, jengo lilivyoondoka litokea vumbi. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rafiki yangu mtoto wake alikuwa huko chini, lakini yeye ametoka yuko salama. Baba tunasubiri wenzetu wengine bado wako chini huko. Asante. Ndio hilo.
Labda kuna dalili zozote mliwahi kuziona kwamba jengo liko kwenye hali ya hatari?
Hapana, hamna dalili yoyote isipokuwa jengo chini walikuwa wanalifanyia, walikuwa wanaongeza maduka chini kwenye underground huko, na vile bado imesababisha. Lakini jengo lilikuwa halina tatizo lolote kabisa.
Kuna maboresho ambayo yalikuwa yanatengenezwa pale underground. Na maana palikuwa na underground lakini zilikuwa nafanya kazi kama store. Kwa hiyo kulikuwa kuna maboresho ambayo walikuwa yanaboreshwa ili yafanye kazi kama maduka. Sasa pakatikisika pale chini katika maboresho yalivyokuwa yanaendelea, pametikisika, pamepata mtikisiko. Kwa hiyo gorofa limeanguka asubuhi ya leo hii.
Nini sasa hivi kinaendelea?
Kinachoendelea hapa ni uokoaji na mpaka sasa tumeshaokoa. Kuna majeruhi wengine wameshaenda hospitalini, lakini pia kuna maiti ambao tayari wameshakufa, lakini bado kuna wengine wako humo. Ndio uokoaji bado unaendelea.
Mi nilikuwa katika harakati zangu za biashara, mara nikasikia kelele, unaona, ndo nikasogea, unaona. Kwanza nilianzia kule, nikaja nikakimbia, nikawa naangalia. Unaona, ilikuwa ni hivyo tu.
Nini hasa umekishuhudia kwenye eneo hili?
Of course namshukuru Mungu kuna baadhi ya watu wamepona, unaona, ila bado uokoaji unaendelea. Unaona. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na mimi natamani pia niende nikawasaidie. Ila kulingana na mazingira hayaniruhusu. Kwa hiyo lazima niwe mpole.
Asante na pole.
Asante. Asante pia.